Nenda wewe, nenda wewe.
Nenda wewe bwana kaka.
Wewe rudi.
Da, acha maisha yaitwe maisha. Nashukuru nimefika salama kwa blaza, ila da.
Ah, shemeji, naona umetulia mwenyewe.
Ndiyo shemeji, si unajua tena.
Unaonekana una mawazo.
Shem, maisha. Ila sina namna, kwa sababu tayari nishakuja mjini, lazima nipambane.
Ni manini huko kijijini shemu?
Shem, kama unavyojua mambo ya kijijini, ugali tu na mbatata shemeji yangu.
Vizuri sana shemu, karibu sana mjini.
Na asante shem, mimi ndo nishakaribia hivi.
Karibu sana shemeji yangu, jisikie upo nyumbani eh?
Nishafika shem, hapa nyumbani tayari. Hivi blaza kaelekea wapi? Maana tangu amenipokea simuoni.
Shemu bwana, si unajua mambo ya hapa mjini.
Kwa nataka kumaanisha nini?
Maana amesema anaenda kumwangalia sijui jamaa yake. Ila akirudi
Shem, hivi utakuja leo kutembelea kijijini?
nasubiri tu uamuzi wa kaka yako. Kwa maana aliniambia mwezi wa 11 tutakuja.
Karibu shem. Nitakuwa nimefika muda mwafaka kabisa wa kilimo, nije niwatembeze kwenye mashamba yangu, nao lima mbatata, miogo. Na mimi nalima shem, siona mikono hivi. Hii mikono imekomaa shem, ni kulima.
Eti eh?
Ndiyo shem, nalimaga. Mimi kwenye kulima. Eka moja, eka mbili hivi nakupigia siku moja.
Sasa shemu, kwa mtindo huu mimi nitaweza kweli?
Shem, kwa nini usiweze sasa? Sema bro anazingua. Ningekuwa ndo mimi ndo naishi huku mjini. Ningenunua mifuko yangu hata mitano.
Hilo nalo ni neno.
Naenda zangu kijijini shemu, nawekeza kwenye mashamba yangu, maisha yanaendelea.
Sio tuna mpango huo huo. Ila sasa da, kwa msimu huu mambo yamekuwa magumu.
Sema hatuna namna shemu. Maana sisi tunaotegemea kilimo, hatuna budi, tutalima tu. Na hizo kama ni mbolea, hata wakipandisha vipi tutanunua tu. Ndio shemu, tutafanyia sasa, ndio tayari tushalima. Tutaacha mazao yaharibike shambani.
Ni kweli kabisa shemeji, kuacha mara bao jambo fahari.
Sawa. Jambo mdogo.
Mazao yaharibike ni kitu ambacho hakiwezekani.
Mtie mwamba eh. Oa.
Simama basi.
Unakimbia nini? Unakimbia nini sasa kama wewe ni mwanaume?
Simama basi.
Wewe. Unakuja kuzingua, si ndio? Eh?
Azingua eh? Hili jitu linagonga.
Naona bro kafika.
Mume wangu.
Karibu bro.
Mdogo wangu vipi?
Safi.
Na muda wakati natoka bwana sijakuona.
Nilikuwa nimeenda kupata maji bro.
Ah, ulikuwa kupata maji. Si unajua joto la kwetu huku.
Na huku kuna joto.
Tofauti na huku kwetu. Huku kuna joto mdogo wangu.
Kuna joto.
Si unaona bwana, unaona tu hali ya hewa ya huku. Yaani lisali moja tu umekaa angalia ulivyobadilika mdogo wangu.
Mwenyewe.
Nimeona nilikuwa nachelewa nini kuja mjini.
Unaona?
Na hadi nirudi nitakuwa nimebadilika sana.
Mwanangu huku uko vizuri mdogo.